Ni kweli ulinipigia ndugu yangu, nikawa naongea na simu nyingine. Si unajua sisi wanasheria, unaongea na mtu huyu, inakata simu yake, anakupigia tena mtu mwingine. Hata wewe mwenyewe hapo kwa maliza kuongea na simu nyingine, wewe ndio umepiga. Ndugu yangu. Twende kwenye point, unasemaje? Unataka niwe mwanasheria wako?
Umekucha, umekucha.
Eh? Umetapeliwa? Ulinunua kiwanja mtandaoni? Sasa ilikuwaje ndugu yangu?
Unajua anacheka kwa nini?
Kuna watu walisema wanauza viwanja na mikoani wanatuma. Okay. Kwa hiyo wewe kiwanja hawajakutumia yani? Hebu kwanza kabla hujafika mbali ndugu yangu, wewe ni kabila gani?
Unajua anacheka kwa nini?
Sio upande wa mama yako, yani upande wa baba yako kabila gani?
Hii ni maajabu.
Ndio maana. Sasa basikia ndugu yangu, hii kesi kusema ukweli ni kubwa. Hii kesi kubwa. Na siku zote kaka yangu, kwa sababu wajinga ndo wali wao, sasa wamejichanganya kukutapeli, lazima tutawala. Hapa mwanasheria umepata ndugu yangu. Sasa cha kufanya ndugu yangu ni kunijali tu mimi hapa, nisifanye kazi yoyote, nifuatilie kazi yako hii hapa. Sasa hapo kwa sababu ninakuwa sifanyi kazi yoyote ndugu yangu, maokoto, maokoto, nitumie hela.
Gospel Sound.
Ukishanitumia hela mimi nakuwa nafuatilia kesi yako.
God have mercy upon
Siku mbili tutamaliza hii swala. Na unajua watu kama sisi serikalini kule tunakuwa na watu wetu kule. Kwa hiyo kuna ugumu, lakini sio ugumu kivile. Ah, wamejichanganya kukutapeli kakangu. Huwezi kununua kiwanja mtandaoni alafu akashindwa kukutumia sehemu ambayo upo. Kwa kiufupi hao ni matapeli, ndio wamekutapeli. Matapeli kama matapeli wengine hawa. Lazima tuwakamate. Basi sawa, tuma hiyo hela basi kwenye namba hii. Wewe usishatapeliwa ndugu yangu, mimi siwezi kukutapeli. Mimi mwaminifu. Tuma.